We Rigathi Gachagua, mzee, nimekuvulia kofia. Gachagua, nimekuvulia kofia. You understand Ruto very well. Juzi wewe ndio umesema eti hapo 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 mahali nimekuguza ndio nilikuwa nataka nikuguze Ruto, ndiposa utoke hapo juu urudi hapa chini, uache hiyo presidential standard, sasa ukuje raia wa kawaida. Ruto, ukweli wa mambo ni Gachagua alikugonga mpaka sasa hivi hujasettle, mpaka sasa hivi hujarudi in order. Yaani ile kitu aliongea Jumapili na Jumatatu umeiongelelea wiki mzima haupumziki na mambo ya Riggy G. Mara unataka kujiexplain sababu usha feel guilt eti ulikuwa president na umebf unasema mpaka unaambiwa wacha utoto, wacha ujinga. Hiyo kitu nimesikia Gachagua akizungumza, nikasikia Linus Kaikai, anchor wa Citizen TV pale, sijui wanaisema nini, akizungumzia hiyo kitu. So because the guilty, watu wamekuwa wengi hapa wakiuliza, sasa huyu ni president, is this the president? Anaongea hii maneno yote, anaongea mambo ya mimba, anaongea mambo ya vijana kulala na wanaume, kuongea mambo ya sijui nini. Sababu watu wamekukosoa, unataka nao kujustify. Hiyo process ya kujustify hiyo ni suffering from the guilt. Eti enyewe mimi nilikuwa rais ama ni rais, wamenitoa huko juu wamenileta hapa chini, na wamerudi hapa kuambia watu nilikuwa nataka utoke hapo juu ukuje hapa. Gachagua anacheka relaxingly eti amekucheza. Na wewe unajulikana ni mtu uko intelligent politically. Sasa unaona hapa hiyo mess yenye umefanya. Sasa wewe na Gachagua, Gachagua scored. Wewe na Matiang'i, Matiang'i scored. Sababu president mzima unaongelea nini kuhusu health ya mtu? Unaongelea nini kuhusu kula kwa mtu, chakula? Unaongelea nini? Unaweza kuongelea mambo ya kukulana kwa wasichana na wanaume kwa nini? Why should you speak that? So wakati watu wameanalyze maneno yote, hizo cheche za kisiasa, imeonekana wewe ndio uliumizwa zaidi. Unaona mpaka hii maneno inaisha, mara unaweka kanzu ya Waislamu, bado unaendelea kujibu ukiwa ndani ya kanzu ya Waislamu. Unajua ni msimu wa Ramadhani, huwezi kuwa ndani ya kanzu kama hiyo bado unaendelea kutukana watu, haiwezekani. Hata nimeshindwa kuelewa Waislamu, hiyo kanzu yenyu na hiyo nini mnavalianga hapo juu yaashiria nini? Mtu akivaa hizo vitu anafaa kuwa msaint, afai kuongea hizi vitu za matusi nini, sababu ni msimu wa Ramadhani. Nimeaibika sana kuona you don't respect Uislamu sababu mnaogopa urais. So Ruto admit kuwa Gachagua alikugonga, na nimeona kuwa Gachagua amekeep so many missiles. Kabla tufike 2027 atakuhangaisha sana. Nimeshakwambia. Rigathi Gachagua, Geoffrey, former deputy president, nisikize sana kwa makini, na wale watu wako close na Riggy G na United Opposition, share this information, is very important. Umemwaibisha William Ruto. Ruto ashajua umemwaibisha. Ruto ashajua umemuumiza. Ruto amejua umecreate damage na umemwekea hiyo scar, ashajua. Pili, ile kitu ulisema between now and 15 months coming, hautamruhusu alale. That thing is not working well with William Ruto. Three, the level of mobilization yenye Gachagua unafanya, Ruto not never saw you like that. Hakuwa amekuona hivyo. Umekuwa politically, umekuwa threat kwa William Ruto, umekuwa very serious threat because of the level of mobilization. Gachagua, I can confidently say Ruto is thinking beyond what you are thinking in terms of malice. Beef up your security. Make sure you know where and where to eat. Take care of yourself, Gachagua, because I love you, Gachagua, with the mobilization you are doing, the work you are doing for the country. Ruto has discovered if he's not looking for plan B on how to handle your situation, you might be dangerous going forward. So, him today, check his tone of communication, check his speech, check his anger. This guy, were it not that office is carrying is for a presidential office, were it Ruto was a bit in a private kind of arrangement, angekuwa karibu na wewe hata angekugonga kofi. Now that haezi fanya hivyo physically, take good care of yourself, Gachagua. Nimekuambia kama mimi nayekupenda kama Enruchi, ninakupenda sana. Siasa venye naiona hii Kenya, some people have taken it as a matter of do or die. It's a matter of live or die. But you are doing a good job for the country, Gachagua. So, panga watu wako vizuri, panga United Opposition vizuri, tusonge mbele sababu Gachagua, Gachagua, you are ours. Nimesema hivyo sababu kuna feeling niko nayo. Umefikisha Ruto kwa kona, umemfix kwa kona, na bado umemwahidi kuwa in the next 15 months itakuwa worse than what is seeing now. So I don't think that this guy is thinking better of you. So acha niache hapo. Junet Mohamed, Kenyans, share this clip ifikie kila Muislamu Kenya hii, tafadhali, kwa heshima, share, share ifike kwa kila Muislamu. Junet Mohamed, mimi Nruche nimekuwa nikifanya research for the last 5 days. Kuna lugha ulitumia kuongea yenye bado iko kwa public domain. Ulisema, in quote, utaenda kumobilize Waislamu wote, Waislamu wote Kenya hii wampigie William Ruto kura. Sina shida na hiyo mobilization. Ukasema kura zote za Waislamu zitaingia kwa William Ruto. Na mimi nikarudi hapa nikasema kama hivyo basi ndio umesema kura zote za Wakristo Kenya hii zitaingia kwa Matiang'i. Nilisema hiyo kitu this week. Baada ya mimi kusema hivyo, Waislamu wamekuja wengi sana kwa inbox yangu. Wengine wenye tunapatana pale nje wananiambia yale maneno Junet Mohamed alisema ni ya uongo. Yule mtu hatumtambui kama Muislamu mwenzetu. Ueleweki, ujulikani. Waislamu wamekudisown. Umetumika vibaya na hiyo kanzu ya Waislamu na hiyo yenye mnawekanga hapo kwa kichwa. Unavaa hizo vitu to make your political statements against dini ya Waislamu. Vile vile, huu ni mwezi wa Ramadhani. Waislamu wameniambia Ramadhani ni mwezi wa kusamehana. Wewe umekuwa hapa na ujinga zako za kiupusi. Umerudi hapa umeanza kutukana Matiang'i. Umeanza kutusi Matiang'i na mambo ya vyakula, hiyo lugha yenye mlikuwa mnadanganya nyinyi William Ruto. Unaanza kumwambia eti mtu sijui amekula, amefanya sijui nini. Hiyo si tabia ya Kiislamu. Na kama uko na uwezo wa kusikia hii clip, utarudi kwa nini yangu hapa kwa hii page yenye nimetengeneza hii clip. Uone venye Waislamu watakujibu. Hauheshimu dini. Unajificha ndani ya kanzu na Uislamu kueneza ujumbe ya watu wachafu, watu wanafiki, watu wako na chuki na hasira. Even in your statement, you don't portray Islamic. That is not the way Islams ama Waislamu wana behave.
Many Islams, Waislamu wengi wameniambia hapa nje, tafadhali ile lugha yenye Junet ameongea, we distance ourselves 1000 kilometers from his statements. He only spoke it to please Ruto. Aliongea kufurahisha mdosi wake Ruto, lakini hiyo si Uislamu. Wazee wakubwa wameniambia, ndio wamefanya nirudie hii clip ni kuongereshe wewe. Ndio nimeambia Wakenya wengi kwa wengi, you share this clip. Huyo mtu anajifanya Muislamu, huyo Junet aweze kusikia. Junet, you are in record. Ulikula pesa za agents. Wewe ndio ulifanya Raila Odinga kushinda kura ya urais. Venye bado nimeona hapo umejiposition kwa Ruto, hizo statement zenyu ndio zina cost Ruto second term. Na nimeona uko hapo kucost Ruto second term. Hivyo ndio nataka uendelee kuongea sababu Waislamu wamekasirika sana na wewe. Go and do research. I know what I'm saying. Mimi Andruje si mtu wa kuropokwa. Nimefanya research. Nimefanya uchunguzi kwa kina. Enda confirm what I've told you. Junet, you are a problem to the Muslimic region. Many people don't love your statements. Unafanyiwa favor. Hata ukichaguliwa na Wajaluo pale Suna East ni favor. Wewe Junet, hata ukikaa na mimi mwenyewe huwezi pishana na mimi because I check the level on how you reason. Wewe si mtu lika yangu. Imebidi nikujibu sababu Matiang'i hawezi kujibu. Wewe ni mtoto sana kisiasa na kufikiria. Matiang'i hawezi kujibu. I'm enough to answer you. Na nimekujibu kulingana na taratibu za Kiislamu. Wewe Waislamu they don't recognize you. Afadhali huyu mnaita huyu wa Coast huyu akina Joe. Wewe ndio unadanganya mpaka Ruto anavaa kanzu bado anaenda kutukana watu wakati ukiwa msimu wa Ramadhani.